Karibu sana kuitazama Kipepeo Digital TV. Jina langu naitwa Elijah Beyeza. Niko hapa jijini Dar es Salaam, Tanzania, manispaa ya Ilala, kata ya Kivule, katika shule ya msingi Kivule, ambako leo taasisi ya Jamii Kwanza Initiative wameandaa bonanza kubwa kwa ajili ya kupinga vitendo vya unyanyasaji. Mengi yamezungumzwa na wengi wamezungumza, lakini mkurugenzi wa taasisi hiyo anaitwa Daniel Migera ameweza kuzungumza hasa malengo ya taasisi hiyo ni yepi. Huyu hapa tumsikilize alichokizungumza na vyombo vya habari.
Malengo makuu ya taasisi hii, la kwanza, tunapambana na ukatili wa kijinsia. Tunafanya kazi ya kujengea jamii uelewa juu ya ukatili wa kijinsia ni nini na madhara yake. Lakini kama mnavyoelewa, kuna tukio au janga ambalo limekithiri sana duniani, inaitwa ushoga na usagaji, ambalo ndio limekumba sana vijana wetu na jamii kwa ujumla. Kwa tunafanya kazi pia kuijengea uelewa jamii kwamba ushoga ni nini na usagaji ni nini, madhara yake na inaanzaje, na tunawezaje kuepukana na hivyo vitu ili tuweze kuiokoa jamii. Maana watoto wetu ndio wanapotelea humo. Lakini janga hili kubwa, matokeo yako mengi yanaanzia kwenye familia zetu. Sasa wengi hatukubali kuambizana ukweli. Sasa tukikaa kama taasisi tunafanya kazi ya kuijengea jamii uelewa ili waweze kuelewa chanzo na mzizi wa hili janga linatokea wapi, ili tuweze kuchukua hatua kwa pamoja. Kusudio kubwa ni kwamba tuifikishe jamii kwenye hatua ya kusema hapana kwenye jambo lolote la kiukatili katika jamii. Sehemu ya pili, tunashughulika na kuwajengea viongozi uwezo kwenye nyanja ya mataasisi, mashirika, serikali au jumuiya za kidini, na wote wanaosema kwamba tunataka kuongezewa au kupata elimu ya kiuongozi kwa level ya kiutendaji na kiuchumi, tunafanya kazi hiyo. Sehemu nyingine tunafanya kazi ya maendeleo ya elimu, tunafanya education improvement, ambao kwamba kuna watoto ambao wameshakatiliwa, hawana namna ya kwenda shule. Wengine wamekosa madaftari, wamekosa uniform, wamekosa penseli kwa sababu wanatoka kwenye familia duni. Kwa sisi kama taasisi tunatafuta namna ya kuwapatia hizo nyenzo ili waweze kupambania ndoto zao, na tunawasupport kuhakikisha kwamba wamefikia hatua ambazo wanastahili kufikia, na kila mmoja ana ndoto zake. Sehemu nyingine tunafanya kazi ambayo tunaita economic sustainability, kuwajengea wajasiriamali uwezo wa kiuchumi, kudadafua maono yao na kujua nini wafanye ili waweze kufika kwa ndoto. Lakini tunafanya kazi ya maji salama. Sasa hivi tuko mkoa wa Simiyu, tumejenga huko shule madarasa matatu na tumemaliza kuchimba kisima kirefu pia ili tuweze kuwafikishia maji safi na salama. Kwa hizo ndizo kazi ambazo Jamii Kwanza inafanya, ambazo ukitutafuta utatupata kwenye vitu vinne ambazo tunasema we empower to create the SWE, ambao ni social impact, water for all impact, economic impact and educational impact. Jamii wa Kihadzabe ndio ninafanya nao kazi kwa sana, ambao ndio nimefikisha hiyo level ya kujenga shule katika jamii ya Kihadzabe ili watoto wao waweze kwenda shule, kwa sababu unavyoelewa wao wanakaa porini, wanaishi karibu na wanyama, ndio wanavyoaminika. Sasa wako 1800 plus kwa takriban na ambayo tumeipata, lakini hawajawahi kwenda shule. Sasa tumejenga shule ili waweze kwenda huko shule. Takriban sasa hivi tuna watoto 200 ambao wanatamani kwenda kusoma huko madarasani. Kwa tumemaliza madarasa matatu, tunaangalia.